Yesu anaposema nitawapatia msaidizi, na msaidizi anatajwa kwa kazi zake hapo, anamfunua huyu ni Mungu, ana asili ya kiungu. Maana msaidizi anayeweza kuwasaidia wanadamu ni Mungu peke yake. Hakuna mwanadamu ambaye ameitwa msaidizi. Ukisoma Biblia vizuri utagundua ni kwa mwanamke ambaye yeye anafunuliwa kwa kazi yake kama mwanamke ya kumsaidia mwanaume. Anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na hapo haimaanishi kwamba mwanamke ana asili ya kiungu. Mungu alikuwa anafunua mwanamke kuwa msaidizi kulingana na kazi, jukumu ambalo mwanamke amepewa. Mwanamke amepewa jukumu la kumsaidia mume wake katika madhaifu yake. Kwa hivyo Mungu anapomfunua au Yesu anapomfunua Roho Mtakatifu ni msaidizi, anafunua yeye ni Mungu kwa sababu ya kazi anazozifanya. Sasa swala msingi ni kazi zipi anazozifanya Roho Mtakatifu ili ziweze kumfanya yeye awe Mungu, awe msaidizi wetu. Eneo la kwanza la usaidizi wake analolifanya Roho Mtakatifu ni kabla mtu hajamwamini Yesu. Eneo la pili ni wakati mtu anamwamini Yesu, na eneo la tatu baada ya mtu anamwamini Yesu. Roho Mtakatifu anamsaidia muumini. Sasa kabla hajamwamini Yesu, Yesu alisema katika Yohana 16 fungu la 7 na la 9, anasema atakapokuja huyo msaidizi, Roho wa kweli, yeye atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi. Na anafanya hivyo kusadikisha habari ya dhambi. Na dhambi kubwa ambayo mwanadamu anaweza kuifanya ni dhambi ya kuto kumwamini Yesu. Yesu alisema hakuna mtu anayekuja kwangu asipovutwa na Baba yangu. Anavutwaje? Ni kwa njia ya usadikisho wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo utaona kazi ya Roho Mtakatifu haina mpaka tu kwa watu waumini. No, kazi yake iko kwa wanadamu wote. Anatembea katika mioyo ya watu kuwasadikisha ili wamwamini Yesu. Ndio kazi anayoifanya. Na wale wanaomkubali wanampokea, anasema walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo wakishampokea Yesu wanaingia sehemu ya pili. Wanapomwamini Yesu, wakiwa ndani ya kumwamini Yesu, Roho Mtakatifu anafanya mambo yafuatayo. Na jambo la kwanza, anaumba upya ndani yao kwa sura ya Mungu. Kusoma anasema ndiye Mungu anayetuumba upya siku baada ya siku. Lakini jambo la pili, anakaa ndani yetu. Yaani baada ya mtu kumwamini Yesu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Tutakutana na Paulo anaandika kwamba hawamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu. Kwa hiyo baada ya mtu kumwamini Yesu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Na jambo la tatu Roho Mtakatifu analofanya, anawapiga muhuri wale waliomwamini Yesu. Kazi zote hizi ni za usaidizi. Somo wa Efeso 4 fungu la 30. Na baada ya eneo hili la pili la kuwa ndani ya Yesu, baada ya kumwamini Yesu, sasa tayari mtu ni mtoto wa Mungu. Roho Mtakatifu anaendelea kufanya kazi gani ya usaidizi? Jambo la kwanza, anatujaza. Ndio unasikia mtu anasema amejazwa na Roho Mtakatifu. Mtume Paulo anaandika katika Waefeso 5, anasema kwamba mjazwe na Roho Mtakatifu na wala si mvinyo. Kwa hiyo kila mtu anayemwamini Yesu anampokea, Roho Mtakatifu anakuwa ndani yake. Na jambo lingine analolifanya, anatutakasa. Na sio tu kututakasa, anatuangazia, maisha yetu yanakuwa yanaangaziwa. Kwa hiyo ni eneo la kwanza ambalo Yesu anamtaja Roho Mtakatifu kama Mungu, kwa sababu yeye ni msaidizi.